Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana, watoto wa Mungu Baba aliye hai. Tumesimama tena katika neema ya Mungu. Ni neema ya Mungu tu imetufunika, na ndio maana mpaka leo hii sisi ni wazima na tumekusanyika tena kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni siku nyingine Mungu ametupa kwa ajili ya utukufu wake. Amen. Na ile kwamba ni wazima, Mungu ana makusudi na sisi. Mungu ana makusudi na maisha yako. Kwa hiyo ni maombi yangu tupokee nafasi kwa mioyo ya shukrani. Bwana Yesu apewe sifa. Na kukaribisha sana, tuna ibada ya kujifunza neno la Mungu na maombi. Na ninayesema nawe ni Mama Elwa, Jesus is the way. Na imani yako yote weka kwa Mungu. Imani yako yote weka kwa Mungu na kwenye neno lake. Mimi ni mtumishi tu, usiweke kwa mtumishi. Yeye yupo Mungu aliyekufia msalabani. Amen. Muumba wa mbingu na nchi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi Mungu atupe utulivu. Tutakwenda kufungua ibada hii kwa maombi. Asante Roho Mtakatifu, kwa maana uko pamoja na sisi kwa ajili ya kutuhudumia na kulithibitisha neno lako kwa ishara na maajabu ambazo zimeambatana na neno lako. Uwepo wako uko pamoja na sisi. Roho wa Mungu, asante kwa kunisimamisha na kunifinyanga kwa ajili ya utukufu wako, nipate kulisema neno lako katika hekima yako na ujasiri wote katika Roho wako Mtakatifu. Roho wa Mungu, asante kwa nguvu na uweza utokao kwako. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi aliye hai, nimesimama kama kuhani wako Bwana Yesu, uliyenitakasa kwa damu yako, uliyeninunua kwa gharama kubwa sana. Baba, nasema asante kwa neema hii ambayo nimesimama juu yake. Nami naingia kwenye kiti cha rehema na neema kama kuhani wako na mtoto wako Bwana Yesu, naingia na damu yako ya agano jipya. Ninakusihi Baba upate kunirehemu, unisamehe dhambi na makosa na uovu, na unioshe kwa damu yako ya agano jipya. Unitakase Baba, nakusihi kwa wingi wa huruma na rehema zako, unitazame kwa macho ya damu yako takatifu yenye kunihesabia haki. Baba, nasema asante. Asante kwa nafasi Bwana. Samehe madhabahu hii Bwana Yesu. Ninatubu kwa ajili hata ya watoto wako hao Bwana, katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Samehe Mungu kila mmoja anayesikia sauti hii Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kwa maana Roho Mtakatifu ni wewe umesimama kwenye kinywa hichi Bwana, umekishika mwenyewe, kwa maana kwa jinsi ya kibinadamu siwezi chochote Bwana, lakini upo Roho wa Mungu utendaye kazi ndani yetu usiku na mchana. Baba, asante, asante kwa neema hii ya kwamba tumetambua Mungu upo na Yesu Kristo upo, uko pamoja na sisi mpaka ukamilifu wote. Tumetambua uwepo wa Roho wako Mtakatifu Bwana, ya kwamba ndiye atusaidiaye na kutuongoza katika njia yako ya haki kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Roho wa Mungu, macho yako yakituangalia usiku na mchana Baba, tunasema asante. Asante kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya binti huyu, kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya wazee hao na watoto hao. Asante kwa ajili ya familia zao na ndugu zao. Baba, ninatubu, naomba uwasamehe. Na kusihi Mungu uwaoshe kwa damu yako takatifu ya agano jipya. Samehe Bwana kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo wamekukosea. Naomba damu yako ipate kuwafinyanga na kuwatakasa kwa upya. Damu yako Yesu ipate kuweka neema yako Baba yenye kutuhesabia haki. Baba, nasema asante. Naomba urehemu familia zao, watoto wao, kizazi chao, ndugu zao, makabila yao. Samehe maeneo yote waliopo kwa damu yako Yesu. Samehe ardhi walizopo kwa damu yako Bwana Yesu, upate kutakasa kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Bwana Yesu, nasema asante kwa kutupa nafasi na imwagie ibada hii damu ya Yesu. Roho wa Mungu ukazidi kusimama, na kila mahali ibada inapopita inapita katika damu ya Yesu Kristo ya agano jipya. Ufalme wote wa giza hauna mamlaka juu ya ibada hii, kwa maana Roho wa Mungu umesimama mwenyewe. Katika jina la Yesu, nami naichota damu ya Yesu na kumwaga kwenye ardhi na maanga yote katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Ninamwaga damu ya Yesu kwenye mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, kwenye nchi na chini ya nchi, na achilia agano la damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Kuna nguvu kwenye damu ya Yesu. Malaika wa Mungu wa vita mkasimame sasa katika jina la Yesu katikati yetu sisi na ufalme wa giza na mamlaka ya giza na wakuu wa giza na wafalme wa anga na wakuu wa anga na majeshi yote ya mapepo mabaya, mapepo wachafu katika ulimwengu wa kiroho. Malaika wa Mungu mlioshika upanga wa Mungu mkasimame na kutushindia, kutupigania, na sisi tunyamaze kimya kwa jina la Yesu, kwa maana vita ni vyako Bwana Mungu wa majeshi. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, malaika wa Mungu wenye kutuhudumia mkasimame na kutuhudumia katika jina la Yesu. Baba, nasema asante. Roho wa Mungu, ninaomba uwepo wako ukalithibitishe neno hili ya kwamba ni lako, limetoka kwako, kwa ishara na maajabu na miujiza zilizoambatana na neno hili. Asante Bwana Yesu, kwa maana uko pamoja na sisi mpaka ukamilifu wote. Heri wanaokutumaini wewe Bwana, hatutaaibika milele kamwe. Nami nasema asante ili neno Mungu likatutoe kwenye maangamizo yetu yote, likatufanye tupige hatua kutoka imani hata imani, utukufu hadi utukufu. Baba, nasema asante. Damu ya Yesu itufunike, na damu ya Yesu nanyunyiza kwenye Biblia zetu katika jina la Yesu, na kila eneo Bwana Yesu watoto wako walipo, naachilia agano la damu ya Yesu katika jina la Yesu. Na kushukuru Mungu kwa kuwa umetenda na umefanya kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi ujumbe ambao Roho Mtakatifu ameuachilia ni linda moyo wako kwa kuhifadhi neno la Mungu moyoni mwako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lazima tuilinde mioyo yetu. Na tunailindaje mioyo yetu? Kwa kuhifadhi neno la Mungu katika mioyo yetu. Amen. Na tukumbuke shetani ni adui mkubwa wa neno la Mungu. Yaani atakufanya ufanye kitu chochote kile, lakini sio kulisoma na kulisikia neno la Mungu katika ufahamu wa Roho Mtakatifu. Na hana shida we kusikia neno la Mungu kidini, na hana shida we kusikia neno la Mungu kijuujuu tu au kidini bila ufahamu na wa Roho Mtakatifu, kwa sababu anajua hutafikia malengo yoyote na hutavuka hatua yoyote. Shetani hana shida. Kinachomsumbua shetani ni pale unaposikia neno la Mungu alafu likutoe na kukupeleka hatua nyingine, alafu Mungu ajitwalie utukufu. Ana shida sana na kinamsumbua sana pale ambapo unalipokea neno la Mungu na kupitia wewe ufalme wa Mungu unaendelea kujengwa, mwili wa Kristo unaendelea kukamilika. Hicho ndicho kinachomsumbua shetani. Nasema hivi, shetani hana shida na wewe kulisikia na kulisoma neno la Mungu na ukabaki kama ulivyo, au kile ulichokipokea kikae muda mfupi alafu kife na kisimzalie Mungu matunda katika ufalme wa Mungu. Hana shida na hicho. Na tukumbuke kinamsumbua sana sana shetani pale msingi wa maisha yetu unapojengwa kwenye neno la Mungu, kwa sababu maandiko yananiambia hivi, kila kitu kitapita, lakini neno la Mungu linadumu milele yote. Kwa hiyo maisha yako yanapoanza kujengwa kwenye msingi wa neno la Mungu katika Roho Mtakatifu, siongelei udini, siongelei mambo ya kidini wala kisheria, yani kisheria desturi. Usisome neno la Mungu kwa kisheria wala kwa kidesturi. Soma neno la Mungu ukiwa unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu, ujimimine kwa Roho Mtakatifu apate kukusaidia. Na mwisho wa ibada hii tutakwenda kuomba ili Roho wa Mungu apate kuachilia neema yake katika sisi kusoma neno la Mungu. Na nitakutolea mfano ya ambayo Bwana Yesu mwenyewe aliutoa mfano ili tuone jinsi gani uadui ulivyo mkubwa katika neno la Mungu. Luka 8 mstari wa 4 mpaka wa 15. Luka 8 mstari wa 4 mpaka wa 15. Sasa mimi wakati naongea nitakuwa naongea zaidi kwa kufundisha. Wewe ukiwa umetulia utaifitia hiyo mistari. Maandiko yanasema, mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake. Naye alipokuwa akizipanda, nyingine ziliangukia karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Nyingine zilianguka penye mwamba, zikakanyagwa, ndege wa angani, hapana. Nyingine zilianguka kwenye mwamba, Zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka kati ya miiba, miiba ile ikamea pamoja nazo ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea zikazaa 1 kwa 100. Wanafunzi wakamuuliza Bwana Yesu, maana yake nini mfano huo? Maana hili ni kama ni fumbo, si ndio? Yesu akajibu, na huo mfano maana yake ni huu: mbegu ni neno la Mungu. Amen. Mbegu ni neno la Mungu, na kama mbegu ni neno la Mungu, basi mbegu, neno la Mungu linatakiwa lizae kitu katika maisha yetu. Sasa Yesu anasema mbegu ni neno la Mungu. Wale wa karibu na njia, kumbuka ule mfano wa kwanza, ambazo mfano wa kwanza unasema zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Yesu anasema hivi, wale wa karibu na njia ndio wasikiao neno, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Kwa hiyo kuna wakati unasikia neno la Mungu, shetani anakuja analiondoa lile neno moyoni mwako ili usije ukaamini na kuokoka. Kuokoka ina maana unatoka sehemu fulani iliyokuwa ya maangamizo, unaingia kwenye sehemu ambayo iko salama. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa usishangae watu wanalisikia neno la Mungu na bado wanakataa nguvu ya msalaba yenye kuwaokoa. Usishangae sana. Ni kwa sababu wanalisikia lile neno. Hizi ndizo mbegu zilizoanguka kwenye njia zikakanyagwa na ndege wa angani wakazila. Ni wanalisikia lile neno, lakini shetani anakuja analiondoa, Ibilisi analiondoa ili wasiamini na kuokoka. Kwa hiyo shetani ni adui mkubwa mwenye kulenga kuliondoa neno la Mungu mioyoni mwa mtu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, nyingine zikaanguka penye mwamba. Bwana Yesu anasema hivi, na zile mbegu zilizoanguka penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo neno la Mungu hulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Hapa ili kundi nafikiri liko pia wako wengi sana. Kuna watu wanalipokea neno la Mungu kwa furaha kweli na ame nyingi sana na haleluya nyingi sana, lakini lile neno unalolipokea limemzalia Mungu nini? Sasa Bwana Yesu anasema hivi, hawa ni wale wanaolipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, wanakuwa hawana mizizi, wanaamini kitambo kidogo tu lile neno linakuingizia imani, na wakati wa kujaribiwa wanajitenga na ile imani. Na ni vizuri sana tunaposoma hii mifano ujijue uko kundi gani, ili upate kuomba msaada kwa Mungu, kwa sababu jambo la kwanza ni kujua kwamba ili usolve tatizo lazima ujue kwamba kuna tatizo. Huwezi kusolve kitu ambacho hujui ni tatizo. Kwa hiyo ujue uko kundi gani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo huu mfano wa pili, majaribu ni adui wa neno la Mungu ambalo umelisoma na limekuwekea imani. Na kumbuka, jaribu linapokuja, haijalishi chimbuko lake, ujue linalenga imani, na sio imani yoyote tu, bali imani ya kumwamini Yesu, imani katika Kristo Yesu, imani ambayo Bwana Yesu anasema nitakapokuja duniani, je, nitaikuta imani duniani? Ataikuta imani, atakukuta we bado umesimama kwenye msingi wa neno lake na kukaa ndani yake ili upate uzima wa milele. Kwa majaribu yakikukuta huna mizizi, yanaweza kukufanya ujitenge na imani ulioipata katika neno la Mungu. Na zile zilizoanguka penye mwamba ndio wale watu ambao wasikiapo neno la Mungu hulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo tu, wakati wa kujaribiwa wanajitenga. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maandiko yanasema unalipokea neno la Mungu kwa furaha, lakini huna mizizi, na kwa sababu huna mizizi unaiacha imani. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana tujifunze kujenga misuli yetu binafsi kwenye neno la Mungu. Amen. Kwa kuwa watendaji wa neno la Mungu. Uwe mtendaji wa neno la Mungu unalojifunza. Kama umejifunza neno la Mungu linaokoa, linaponya, lifanyie kazi neno la Mungu katika hiyo eneo. Pia kwa maombi, kwa kufunga na kumwomba Mungu atusaidie. Ni hatari kila wakati kutegemea msuli wa mtumishi.
Ni lazima wewe mwenyewe maisha yako yajengwe katika msingi wa neno la Mungu. Jiwekee discipline ya kutafuta neno la Mungu kwa imani, na ukichukua hatua hiyo Mungu atakusaidia tu, kwa sababu anasema na kila aliye na kiu na aje kwangu na anywe. Kwa hiyo ukiwa na kiu, ile kiu ya neno la Mungu, na ukichukua hatua ya kwenda kwa Mungu, unachukua hatua ya kwenda kwa Bwana Yesu, Mungu anakusaidia. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili hiyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jenga msuli wako. Usitegemee msuli wa kikundi cha maombi, wala usitegemee msuli wa mtumishi. Wewe pia jenga msuli wako ili upate mizizi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mfano, labda nikutolee mfano. Tunaona Bwana Yesu wakati anapitia lile jaribu, moyo wake, mwili wake unashindana asiende msalabani. Tunaona Yesu wakati aliwategemea wanafunzi wake wakeshe naye wamsaidie kuomba, lakini aliwakuta wamelala. Mara tatu amewakuta wamelala. Kwa hiyo ashukuriwe Mungu ya kwamba Bwana wetu Yesu alikuwa na msuli wa imani yake mwenyewe. Mungu alimsaidia, na alipozidi kuendelea kwa Mungu, Mungu alimtia nguvu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Roho Mtakatifu alimtia nguvu na akatimiza kusudi la Mungu. Basi na sisi Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na mfano wa tatu, na zile mbegu zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia neno, na katika kuenenda kwao husongwa songwa na shughuli na mali na anasa za maisha, hata wasiivishe lolote. Unaweza ukahudhuria semina, unaweza ukaenda kanisani, unaweza ukawa kwenye magrupu ya kujifunza neno la Mungu, lakini kwa sababu unasongwa na shughuli za dunia hii na anasa za dunia hii na vitu vya dunia hii, hauivishi chochote. Yaani neno lile halizai chochote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo hii ni adui, shughuli za dunia ni adui sana, ni uadui katika neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na neno la Mungu linasema hapa kwamba tujue ya kwamba zipo shughuli za dunia ambazo zinashindana sana tusiivishe katika neno la Mungu. Yaani kukosa muda, kukosa muda. Alafu kuna mali. Mali sio kwamba Mungu hataki tuwe na mali, hapana. Ukipata mali na usipokuwa na hekima ya Mungu ya kukusaidia, uwe na uhakika utaacha kulitii neno la Mungu. Uwe na uhakika utaacha kutii cha Mungu. Na macho yako yataacha kumgeukia Mungu, yatageukia ile mali. Na maisha ya anasa. Haya ni maisha ya kuishi bila hofu ya neno la Mungu. Yaani wewe umkosee Mungu, usimkosee, kwako unajionea sawa tu. Haya yote maandiko yanasema vinamfanya mwanadamu asiivishe chochote hata anapolipokea neno la Mungu. Na unakuwa unaishi tu bila kumzalia Mungu matunda, na gharama yake ni kubwa sana. Sasa kuna mfano wa nne, zipo mbegu zilizoanguka penye udongo mzuri. Ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo, moyo unahusika tena hapa, kwa wema wa mioyo yao hulisikia neno kisha huzaa matunda kwa uvumilivu. Kwa uvumilivu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kipengele hiki kinaonyesha jinsi tunavyoweza kuushinda uadui unaofuatilia neno la Mungu. Hapa pia tunaona mioyo yetu ni muhimu sana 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 katika kuushinda uadui unaofuatilia neno la Mungu. Mioyo yetu lazima iwe mioyo mema na ya uadilifu. Hii ni mioyo ambayo haihifadhi vitu kama uchungu, magomvi, chuki, wivu. Mioyo ambayo inatafuta kumcha Mungu. Na ndio maana neno la Mungu katika Mithali 4:23 neno la Mungu linasema, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Hii ni Mithali 4:23. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemu za uzima. Sasa ndio ujue jinsi gani moyo wako una thamani kiasi gani katika ufalme wa Mungu, mpaka Mungu anatusisitiza tuilinde sana mioyo yetu kuliko yote tuyalindayo, kuliko yote tunayoyalinda, ya kutupasa tuilinde sana mioyo yetu.
Kwa maana ndiko zinapotoka chemchemu ya uzima. Na ndio maana mpendwa, mtu yoyote akiuvuruga moyo wako, hata kuomba utashindwa, hata kufanya vitu vingine ambavyo vya maendeleo utashindwa, hata kufanya kazi ya Mungu utashindwa, kwa sababu ndani ya moyo ndipo kunatakiwa kutoke chemchemu ya uzima. Sasa kama moyo wako umejaa hasira, masikitiko, chuki, wivu, vikwazo, magomvi, inakuwa ni shida sana, inakuwa ni shida sana. Hakuwezi kutoka chemchemu ya uzima, bali kunatoka chemchemu ya mauti. Na ndio maana unaona mwisho wa moyo kujeruhiwa inakujaga magonjwa, mapresha, kuzimiazimia, kukosa usingizi, vitu kama hivyo. Na tukumbuke Zaburi 119 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Amen. Sasa tuchunguze sana mioyoni mwetu tumeweka nini. Moyoni mwako wewe umehifadhi nini? Na kila mmoja ajitafakari. Umehifadhi nini wewe moyoni mwako? Umewahifadhi watu waliokusengenya jana, juzi? Umehifadhi nini moyoni mwako? Umehifadhi masikitiko na misiba ulioipata jana, unashindwa kusonga mbele. Umehifadhi nini moyoni mwako? Mimi leo napenda nikwambie kwa sauti ya Roho Mtakatifu ya kwamba moyo wako Mungu anauhitaji na una thamani sana katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mioyo yetu ni muhimu sana katika kuhifadhi kilicho cha Mungu. Yaani Mungu anahitaji mioyo yetu. Na kama Mungu anahitaji mioyo yetu, basi tujue shetani naye yuko kazini. Anahitaji hii mioyo yetu na yeye atimize yaliyo ya kwake. Na atafanya bidii ili apate mlango wa kupitia aje kuingiza na kuhifadhi vya kwake katika moyo wako. Na kumbuka shetani ni roho kama Mungu alivyo roho. Chochote atakachotaka kukifanya anahitaji mwili. Chochote atakachotaka kukifanya juu ya ardhi anahitaji mwili. Kwa hiyo ataingia, atatafuta mwili, ataingia. Ndio unashangaa mtu anakukwaza tu. Katokea sijui katokea wapi, anakukwaza tu. Kwa hiyo wewe kama una maarifa ya neno la Mungu, unajua kabisa yule sio yeye, bali ni ile roho ya adui imeingia ndani yake ambayo inataka ikuangushe. Nimekusomea hapa adui wa neno la Mungu. Inataka wewe hata kile ulichokipokea katika neno la Mungu kisizae chochote. Inataka ichukue hata kile kidogo ulicho nacho katika ulichokipokea katika neno la Mungu. Kwa hiyo lazima neno la Mungu linasema lazima tuwe wajanja, tusikose kuzijua fikra za Ibilisi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo tuangalie sana mioyo yetu imejaza nini. Na zaidi ya yote neno la Mungu linaniambia ya ujazayo moyo wa mtu ndiyo yatakayomtoka. Yaani kilichojaza moyoni mwako ndicho kinachokutoka nje. Moyo wako ukijaa malalamiko na mdomo wako, kinywa chako kinajaa malalamiko. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nina imani kabisa umepata kitu. Na hii mfano wa mwisho unatuambia kwamba kisha uzaa matunda kwa uvumilivu. Pia tunaona neno la Mungu ili lizae ndani yetu lazima liambatane na uvumilivu. Uvumilivu ni silaha ya watakatifu. Kwa uvumilivu tu ndio tutaweza kumzalia Mungu matunda. Tusiwe watu wa kukata tamaa au kukatishwa tamaa. Na kama shetani anajua kwa uvumilivu tutazaa matunda, ujue lazima atakuletea mitego ili upate kukata tamaa. Uvumilivu ni silaha ya watakatifu. Imeandikwa, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi Mungu atupe neema ya kusimama katika neno lake na msingi wetu ujengwe katika neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unisikilize mtoto wa Mungu. Kuna sehemu kubwa sana ya vita katika maisha yako utaishinda kwa kujitenga na vitu au watu au kitu chochote kinachovuruga moyo wako, na kwa kutafuta nafasi au muda wa kutafakari neno la Mungu ili upate kutii cha Mungu. Narudia tena, kuna sehemu kubwa sana ya vita katika maisha yako utaishinda, sio kwa kukemea, Sio kwa kuwekewa mikono, bali kwa kujitenga na vitu, watu au kitu chochote kinachovuruga moyo wako, na kwa kutafuta kwa bidii nafasi au muda wa kutafakari neno la Mungu ili upate kutii kilicho cha Mungu. Na labda nikushauri tu, sio kila mtu lazima uwe naye kwenye maisha. Muombe Mungu akusaidie. Mwambie Mungu, nisaidie nijue ni nani ambao umenikusudia niwe naye kwenye maisha, na unitenge na wale ambao hujanikusudia nao. Na sio kila mahali lazima uwepo, na sio kila kitu lazima ukisikie, na sio kila kitu lazima ukione, na sio kila kitu lazima ukihifadhi moyoni mwako. Kumbuka moyo wako una thamani sana kwa ajili ya kuujenga ufalme wa Mungu. Basi ufundishe moyo wako kuchuja na kutambua ni nini yampendezao Mungu. Basi si Mungu atupe neema hii katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu tamka, tamka kwa kinywa chako. Sema, Mungu ameniambia ninatakiwa kulinda moyo wangu kuliko yote niyalindayo. Leo hii nimelisikia neno la Mungu. Ninaichota damu ya Yesu ya Agano Jipya sasa na kunyunyiza juu ya moyo wangu. Ninaomba damu yako Bwana Yesu isafishe na kunitenga na chochote ambacho sio kusudi lako katika jina la Yesu. Ninaomba damu yako Bwana Yesu ioshe na kusafisha moyo wangu katika jina la Yesu. Ninafuta leo hii kwa damu ya Yesu uhalali wowote shetani aliyokuwa anatumia kuingia kwenye maisha yangu, kuvuruga moyo wangu. Ninafuta kwa damu ya Yesu na kubatilisha kila cha adui kilichosimama katika ulimwengu wa kiroho kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu nafuta katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaomba damu yako ya uponyaji iponye moyo wangu sasa, iutayarishe moyo wangu sasa, nipate kulipokea neno lako tu katika jina la Yesu. Chochote ambacho sio kusudi lako Bwana Yesu, damu yako ya agano jipya Bwana Yesu ikasimame. Ninachora mstari wa damu ya Yesu katikati yangu na chochote ambacho sio kusudi la Mungu. Roho Mtakatifu nisaidie. Roho wa Mungu nisaidie. Naomba kiu ya kulisoma neno la Mungu. Roho Mtakatifu, nimekubali kuwa mwanafunzi wako. Naomba ukadhihirike kama nguvu ya umwalimu ndani yangu. Roho Mtakatifu niongoze. Fungua ufahamu wangu na akili yangu, nipate kulielewa neno la Mungu. Roho Mtakatifu unitayarishe ili mbegu ya neno la Mungu inapokuja kwenye maisha yangu iangukie kwenye udongo mzuri, ipate kumzalia Mungu matunda. Roho Mtakatifu, naomba uvumilivu katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kuniponya kwa neno lako hili katika jina la Yesu. Amen. Amen. Utashika kwenye moyo wako nipate kukuombea. Baba, katika jina la Yesu. E Mungu, ni neema ya ajabu kujua kwamba Mungu uko pamoja na sisi mpaka ukamilifu wote. Sante Roho wa Mungu, kwa maana uwepo wako uko pamoja na sisi. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kila kinywa kilichofunguka Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. E Baba Mungu, tunahitaji msaada wako. Tumelisikia neno lako, tumelikubali. Nami Baba, kwa jina la Yesu Mwokozi, ninatamka kwa jina la Yesu utakaso na uponyaji wa damu ya Yesu kwenye mioyo ya watoto wako. Ninatubu kwa ajili ya kitu chochote kilichofungulia mlango, hata shetani akapata kuingia na kuingiza mapando ambayo sio mapando yako kwenye mioyo ya watoto wako, akazuia neno la Mungu lisipate nafasi kwenye mioyo ya watoto wako. Nimesimama katika agano la damu ya Yesu na uombea mwili wa Kristo, kanisa la Bwana, na wamwagia watoto wako damu yako ya agano jipya kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Na itamka neema ya Mungu juu yetu, neema ya Mungu yenye kutufundisha, ikatufundishe neno la Mungu kwa hekima yote na ufahamu katika Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Mwokozi aliye hai. Baba, tunapokea uponyaji Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa kumgusa kila mmoja kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa ajili ya ibada hii, ni kwa ajili ya utukufu wako. Ninaifunika kwa damu ya Yesu, ninaikabidhi kwenye mikono ya Roho Mtakatifu kwa Kwa utukufu wa Mungu Baba. Sante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Basi Mungu azidi kukutia nguvu na Mungu azidi kukuongoza. Na neno la Mungu liko ndani yako linatenda kazi. Na Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kulithibitisha neno lake. Mungu akikupa kibali, karibu tujifunze neno la Mungu kupitia namba hizi: jumlisha 255 718 293144, na namba nyingine ni jumlisha 255 784 625048. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Amen. Songa mbele.